Baada ya kuzikagua nyasi za dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambapo siku ya jana alikuwa amefanya interview na kipindi cha Central ya Clouds TV, alisema kwamba mara baada ya michezo miwili ya African Football League nyasi za dimba la Benjamin Mkapa zitaondolewa ili zije kuwekwa nyasi zingine ambazo ni za daraja A kwa viwango vya FIFA na hii itakuwa sio CAF peke yake. Mbali na hayo, lakini pia Damas Ndumbaro amegusia kuhusiana na viti akisema kwamba mara baada ya michezo ya kombe la African Football League basi viti vyote vitatolewa na baada ya hapo vitawekwa viti vipya. Yes, kwa utapata picha, lakini viti hivyo sio tu vitaletwa, lakini tayari vipo nchini na vimehifadhiwa katika store ya Benjamin Mkapa. Kwa hivyo vinasubiri tu siku ifike na viweze kufungwa. Lakini pia internet ya bure tayari imekwisha kufungwa katika majukwaa. Kwa hivyo kama shabiki ukiwa unaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hivi una uhuru wa kuaccess chochote kile kupitia mtandao. Lakini pia eneo la waandishi wa habari ama kile chumba ambacho huwa wanakaa waandishi wa habari kumetengenezwa kwenye mfumo wa studio base na hivyo imefungwa internet yenye kasi zaidi. Hii sasa ni tofauti na ile ya uwanjani, kwa maana ya kwamba waandishi watakuwa na uwezo wa kupata internet yenye kasi zaidi ya mashabiki. Hii lengo ni kuwasaidia kuweza kurahisisha kazi zao. Hii pia ni sehemu ya ukarabati ambayo imefanyika katika kipindi hiki cha awamu ya kwanza na pia utaendelea mara baada ya mchezo wa TP Mazembe. Lakini licha ya yote hayo kuna baadhi ya timu za taifa zimeomba kwamba wanataka wautumie uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Hii ni kutokana na ubora ambao upo. Bado maboresho yanaendelea, lakini mashirikisho kadhaa yameweka hoda pia ya kuutumia uwanja huu. Makampuni pia ambayo yanataka kuwekeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa yameombwa kutumia nafasi hii ama kutumia kipindi hiki kupeleka maombi kama wanataka kufungua baa, wanataka kufungua maduka, maeneo mengine ya burudani. Pia fursa iko wazi kwa ajili ya wewe kusogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili uweze kupata nafasi hiyo ya kuwa sehemu ya watu ambao watawekeza katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Hiki ambacho tunakiona leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni vitu ambavyo tulizoea kuviona katika mataifa ya wenzetu, lakini bahati iliyoje mwaka 2023 ujio wa mashindano ya African Football League umeweza kubadilisha muonekano wa uwanja wetu, na sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kusema hauna tofauti na Wembley, hauna tofauti na baadhi ya viwanja ambavyo tulivishuhudia katika kombe la dunia pale Afrika ya Kusini. Hii ni kuonesha kwamba mpira wa nchi yetu umepiga hatua, lakini pia tumeamua kuwekeza kisawasawa kwenye masuala mazima ya mpira.